CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Ali, moja kati ya stori kubwa sasa hivi ni kuhusiana na ajali ya ndege ambayo ni ndege aina F-16 ya iliyotengenezwa Marekani lakini inamilikiwa na jeshi la Ukraine, na katika ajali hiyo amefariki ama amepoteza maisha huyu pilot anaitwa Alexei aka Moonfish.
Ndio, ndio, ndio,
Kama umesoma kwenye ile story ya kwanza, comments nyingi watu wanasema, sijui wameona vyanzo gani, kwamba kwa sababu taarifa ambayo imetolewa na Ukraine wenyewe lakini pia vyanzo vya Urusi wenyewe ni kwamba haikudunguliwa, bali huyu jamaa alikuwa katika kuzishambulia nadhani ndege au ni makombora ya Urusi.
ndio.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo imesema kwamba imedunguliwa. Hebu kwa mujibu wa vyanzo vyako wewe ambao umeviangalia, story ikoje?
Sasa kama ilivyokuwa wana SnS na dunia nzima, mi mwenyewe pia nilishtushwa sana na habari hiyo, kwa sababu ajali ya ndege ya kivita kama ile F-16 inakuwaga ni nadra sana, lakini pia katika upande kama hivi ambavyo imetokea, tunasema katika upande wa kivita vya Ukraine kwamba F-16 ndio kwanza zimewasili, hazina hata miezi miwili, ndo kwanza tunasema zilikuwa zimewasili, marubani wao wameenda kupatiwa mafunzo maalum ya kuweza kuziendesha zile ndege, marubani wa Kiukraine. Kwa hiyo sasa habari kama hiyo kusema kweli ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni kubwa sana, lakini ni habari ambayo hata Warusi wenyewe walikuwa hawafahamu. Ni habari ambayo imetolewa na Ukraine. Kwa hiyo sasa baada ya pale ikabidi mimi niingie kufuatilia, na vyanzo vya information huwa vinakuwa ni vingi sana, kwa sababu changamoto katika kipindi hiki cha vita ni misinformation. Kuna baadhi ya pande au baadhi ya watu wenyewe wanakuwa wanajaribu kupotosha na wasitoe taarifa zisizokuwa sahihi. Kwa hiyo mimi na hapa mara nyingi SnS huwa tunajitahidi kukaa chini zaidi na kuangalia vyanzo ambavyo vinakuwa ni vizuri zaidi na vya uhakika, sio vya kichochezi. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaingia kwa Warusi wenyewe, vyombo vyao vile vikubwa kabisa vya habari vinajulikana, na kuna RT, kuna TASS, kuna RIA, hao wote ni vyombo vikubwa sana duniani, sio tu Urusi. Kwa hiyo nikajaribu kufuatilia, ikawa kweli hata kwao ni breaking news, lakini hata wao wanarifaa kwa nani? Wanarifaa sio kutoka kwenye vyanzo labda vya wale mabloga wao, kwa sababu kuna wale ma military blogger ambao ndio wamekuwa ni vyanzo kikubwa sana cha habari hizi, ambao kupitia Telegram ndio wamekuwa wanapitisha. Hata mimi mwenyewe pia niko na baadhi ambao nimewafuata na ninapata taarifa zangu huko, lakini taarifa hiyo haikuwa imetokea kwa hao. Taarifa imetokea kwa nani? Imetokea kwa Ukraine wenyewe. Ndio wametoa taarifa hiyo, wakawa wamethibitisha jeshi la anga, lakini hata Rais Zelensky wakawa wamethibitisha kwamba ndege hiyo ilipata ajali, na imepata ajali kufuatia lile shambulizi ambalo lilikuwa limefanyika Jumatatu, ambalo lilikuwa ni shambulizi kubwa sana la Urusi. SnS iliweza kuripoti zaidi ya makombora na drones na zaidi ya 200. Sasa na makombora yalitumika makombora mbalimbali. Sasa makombora yale ambayo yalikuwa yameshambuliwa, unapofanyiwa shambulizi la makombora, tumeona hata Israel huwezi ukategemea kuweza kuyazuia tu kwa mifumo ile ya kujilinda ile ya anga ambayo yenyewe inakuwa ina kama Patriot ambayo inakuwa iko ardhini, inaweza kurusha na yenyewe makombora kuyazuia yale makombora. Huwezi ukategemea mfumo huo. Mfumo mwingine ndo huo, kutumia ndege kama hizo F-16 ziende na zenyewe angani, lakini zikiwa angani ziweze kutumia makombora ambazo zinakuwa zimeyabeba kuweza kuyapiga yale makombora ambayo yamelengwa kwenu yaweze kupiga shabaha za kwenu. Kwa hiyo hicho ndo kilichokuwa kimetokea exactly kwenye hii ndege, kwenye ndege hiyo, na haikuwa ndege moja zilizoenda angani, zilikuwa ndege nne, na inasemekana katika kuzuia shambulizi hiyo, japokuwa mashambulizi yao ya Urusi yaliweza kufanikiwa, lakini makombora mengi yaliweza kuzuiwa, lakini nadhani yale yaliyofanikiwa ndo yale ya Kinzhal ambazo ni makombora ambayo ni ngumu na kuzuilika na sio rahisi, lakini drones na vitu vingine vyenyewe viliweza kuwa vimezuilika. Kwa hiyo zile ndege zilivyoenda angani, ndio maana tunasema ni ngumu kusema kwamba imedunguliwa au imetunguliwa, kwa sababu utaitunguaje ndege ambayo iko angani?
Kuitungua ndege ambayo iko angani, labda kuwe kuna ndege nyingine ambayo inakuwa iko juu. Ile ndege ambayo inakuwa iko juu, ina maana watafanyana dogfight, labda mmoja aweze kumshambulia mwingine kwa kombora huko huko, air to air fight, na kuweza kuidondosha ile. Lakini njia nyingine ya kuidungua ndege ambayo iko angani ni ile ndege ingekuwa imeingia kwenye anga ya Urusi. Kama ingekuwa imeingia kwenye anga ya Urusi, rada za Urusi zingeweza kuigundua ile, kuidetect, na zikishaidetect ina maana zitatuma sasa ile mifumo ya kujilinda na anga ambayo ndo S-400, S-300 itaweza kutoa na yenyewe sasa makombora yake na kuweza kushambulia hizo shabaha. Lakini sasa kushambulia hizo ndege ambazo zinakuwa angani, hivyo ndo namna unavyoweza kudungua. Lakini ile ndege haikuwa ipo upande wa Urusi, ilikuwa ipo upande wa Ukraine, na huko Ukraine ambako ndege hii ilikuwa ipo, tunasema kwamba Urusi wenyewe hawawezi hauwezi ukasema kombora kubwa kama Kinzhal linavyoshambulia labda wanakuwa wamelenga ndege. Wale hawawezi wakalenga ndege moja, wale wanalenga uwanja mzima, labda hivyo ndo wanaweza wakalenga, au wakilenga wanalenga facility ambazo ni kubwa zaidi, kwa sababu pia ifahamike, makombora haya, kombora moja linakuwa ni gharama kubwa sana, very, very expensive. Kombora moja ni mabilioni, japokuwa hata F-16 ni gharama kubwa, kwa hiyo ni mabilioni. Kwa hiyo linapofanyika shambulizi la ufasaha kama hilo au makombora kama hayo yanakuwa yamelenga mifumo mbalimbali, inaweza ikawa ni viwanja vya ndege, inaweza ikawa ni maghala ya silaha au ikawa ni miundombinu mingine kama ya umeme ambayo ina thamani ambayo ni kubwa, pia inaendana na aina hiyo ya kombora. Huwezi ukaua kitu ukatumia kombora la bilioni 1 kuteketeza mali au silaha zenye thamani labda ya milioni 200, inakuwa kiuchumi inakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini jambo ambalo ni la uhakika kutoka kwenye vyanzo vyote hivyo nilivyovisema, Warusi wenyewe, kuanzia vyombo vyao vikubwa, lakini ukija kwenye upande wa Telegram, yani ambayo ndo tunasema sasa hivi inatupa ile raw information, yani ile habari ambayo imetokea chini kabisa, tukisia ambayo tunahitaji kufuatilia na wafuatiliaji wengine. Ukifuatilia huko kote unaona kabisa kwamba hakukuwa na indication au kauli hiyo ya kusema kwamba imetunguliwa na Urusi. Ni kwamba ilitokea imepata ajali kufuatia rubani huyo ambaye umemtaja, na ina make sense kwa sababu moja kwamba wale bado hawana experience, wamefundishwa haraka haraka sana. Labda walikuwa wanaendesha hizi ndege nyingine Su 57, Su 25 tuseme hizi ndege hizo MiG zile za kizamani ambazo zinatokea enzi za Usovieti, Ukraine walikuwa nazo. Sasa hizo labda ndo wamekuwa wanaziendesha, lakini walienda kufanyiwa training maalum. Pengine sasa labda alikuwa hana experience ile ya kutosha na nini, na ndio maana inasemekana kwamba ni makosa ya rubani, lakini inaweza isiwe makosa ya rubani, labda ikawa ni makosa ya kiufundi, hawezi wakasema, kwa sababu ile inarudisha chini soko. Unapokuja kwenye soko la hizi silaha, hizi silaha zinavyofanya vizuri vitani ndivyo zinavyonunulika, ndivyo zinavyouzika. Kwa hiyo sasa hawawezi wakasema hivyo, lakini sana sana ni hivyo, inaweza ikawa ni makosa ya kiufundi ya ndege hiyo, lakini hiyo nayo ni ngumu zaidi. Sana sana unaweza tukasema ni rubani mwenye. Sijajua kwa nini hakuweza kueject, kwa sababu ndege kama hizi chini ya mapaja pale, katikati ya mapaja yake kwenye chini ya siti yake huwa kuna mkanda fulani hivi, kunakuwa kuna kama aina fulani ya kama balcony fulani ambao anaweza akaivuta, na akivuta anakuwa ana eject, anatoka yeye na kiti chake nje, anaacha ile ndege kama kulipuka inalipuka huko, na ikishalipuka sasa yeye anaweza tunasema anaweza ile kiti kinakuwa kina parachuti na anakuwa amepona kabisa, kama ile ajali ya Rafale ile ya Ufaransa juzi ambayo ilikuwa imetokea. Sasa hiyo huwa inakuwa ni haraka zaidi, kama vile unakuwa hujashambuliwa na kama vile unakuwa unaweza ukafanya hivyo kama vile umeshambuliwa na kombora, unaona linakuja upande wako, kwa rubani unapewa ile, wamepewa ile option ya kujiokoa mwenyewe pale unapoona mambo kabisa yameshindikana na hauwezi ukapona. Kwa hiyo mimi assessment yangu kwa haraka haraka, kwa namna ambavyo nimefanya uchunguzi na kufuatilia habari hiyo ambayo kusema kweli ni kubwa, kwa sababu ndo kwanza F-16 zimefika na imeripotiwa sana na inaendelea kuripotiwa sana, kwa sababu ni jana tu unaweza kusema ndo taarifa imeweza kutolewa. Kwa hiyo kwa assessment yangu mimi kaka Sky, na ni hiyo kwamba ndege hii kutokana na taarifa zilizotoka kwamba huyu bwana Alexei inasemekana kuna makosa yeye kama yeye aliyafanya, na ni wao Ukraine ndo wametoa taarifa hii, sio Hivyo ambavyo watu wanahisi labda imetunguliwa.
Okay, so kama kutakuwa kuna ripoti nyingine ambayo itatolewa tofauti kutoka kwa Urusi wenyewe ama kutoka sehemu nyingine, tutairipoti kama ilivyo, na watu wanapaswa wafahamu kwamba sisi haturipoti kile watu wanachotaka kusikia, bali tunaripoti kile kilichotokea kama kilivyo.
Ndio, ndio kama ilivyo. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ikitokea kwamba F-16 ilidunguliwa na Urusi ikathibitishwa na wao wenyewe Urusi, so far bado hizi sources zote kubwa ambazo mimi nipo naziangalia hapa, nitakusomea news moja ya RT lakini pia na ya CNN ambao wamepata exclusive, kuzilinganisha zote uone wanachokizungumzia. Kwa hiyo tutaripoti kama ilivyo. Kwa hiyo kwa sababu pia wanafanya uchunguzi kuweza kubaini chanzo, kwa sababu hata wao wenyewe jeshi la ulinzi la Kiev ama Ukraine limesema kwamba kutakuwa kuna tume maalumu ambayo itafanya uchunguzi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo bila shaka bado ni habari mpya sana ambayo ripoti itatoka na tutairipoti kama ilivyo, kama ilivyoripotiwa na waliofanya uchunguzi. Lakini so far hakuna chanzo cha habari kikubwa kiwe cha Urusi ama kiwe cha Magharibi kilichosema kwamba Urusi walidungua ndege hii.
Na chanzo kingine kikubwa cha habari kaka Sky huwa ni Wizara ya Ulinzi ya Urusi, MOD, ile MOD yao wale
Na inakuwa haraka sana kusema kitu kama hiki, yeah.
wanakuwaga haraka sana na video kabisa, huwaga wanaweka na video kuonesha labda walitumia drone kufanya hilo shambulizi, huwa wanaonesha vitu kama hivyo, lakini sasa wao pia hawakusema. Kwa hiyo hatuwezi jua kama bro ulivyosema kwamba inawezekana kama hivyo Ukraine labda watafanya na watakuja na detail, inawezekana ikawa ni hivyo, labda na wao waliwahi kutoa taarifa, lakini inawezekana pia Warusi wao, inawezekana ikawa shambulizi lao ndio lilisababisha. Of course lenyewe ndio limesababisha, kwa sababu imetokea wakati wa shambulizi hilo, wakati rubani yuko angani anajaribu kupambana sasa na hayo makombora. Inawezekana ikawa labda kuna sababu nyingine, lakini hata Warusi wenyewe hawakuwa wana taarifa nayo, au hawakuwa, ni kama tunasema bahati nzuri au bahati mbaya. Kwa hiyo ni swala kama ulivyosema kaka, la kukaa na kusikiliza na kuona vile ambavyo litakuwa limejiri. Basi sisi kama sisi jukumu letu ni kuwajuza na kuwaelezea kiundani kile kinachokuwa kimetokea duniani.
Kwenye tovuti ya RT, RT ni televisheni ya Urusi ambayo inamilikiwa na serikali, moja kati ya sources kubwa kabisa za habari kule nchini Urusi. Wao wameandika hii habari kama mara mbili hivi. Mwanzoni kabisa waliandika kwamba Ukraine confirms loss of first F-16, na wakaeleza vile vile ambavyo imeripotiwa kwamba ilianguka, na hawakutaja kwamba ilikuwa shot down ama kudunguliwa na Urusi, hawakueleza kuhusiana na hilo. Alafu wamekuja kuandika habari nyingine, na kama ambavyo Masubi ameeleza kwamba habari hii kwanza ilianza kufahamika jana, lakini ni ya tangu Jumatatu. Hata wao Urusi pia wameipata kwenye vyanzo vya Ukraine, wao hawana details nyingi sana. Sasa wameandika pia kwa kumnukuu, huyu ni mbunge. Hii ni habari nyingine ambayo imeandikwa leo. Mbunge anasema Ukrainian MP claims F-16 was downed by Patriot, kwamba hii hapa ndege ya F-16 ilidondoshwa na ule mfumo wa ulinzi wa Kimarekani ambao upo huko Ukraine ambao unaitwa Patriot. Sasa huyu mbunge anaitwa Mariana Bezuglaya amesema kwamba ndege hii hapa iliharibiwa, ilikuwa destroyed by friendly fire, kwa kupigwa, sio kwa kushambuliwa, bali kama ajali ile anavyoielezea. Wamemnukuu hapa, wanasema according to my information the F-16 piloted by Alexei Moonfish Mess was hit by a Patriot and aircraft missile system due to discoordination between units. Kwa hiyo anaeleza kwamba ilipigwa kama kulitokea tatizo fulani kati ya mawasiliano kati ya Ukraine wenyewe. Kwa hiyo anachosema ni kwamba hii ndege ilipigwa na mfumo huu wa kuzuia makombora ya angani ambao ni Patriot ambao umefungwa kule nchini Ukraine. Sasa alisema hivi kwenye Telegram yake. Hii habari naisoma kwenye chanzo cha Urusi actually, RT News. CNN wao wameandika, wameongea na mtu ambaye anayefahamu kwa undani zaidi kile kinachoendelea kwenye story hii. So heading yao inasema kwamba exclusive top Ukrainian pilot killed when US made F-16 fighter jet crashed, kwamba ilianguka.
Hajasema kwamba ilidunguliwa. Sasa miongoni mwa kile alichosema, rubani mashuhuri na wa ngazi ya juu wa Ukraine amepoteza maisha wakati ndege ya kivita aina F-16 iliyotengenezwa na Marekani ilipoanguka Jumatatu, wiki chache tu baada ya ndege hizo zilizosubiriwa kwa muda mrefu kufika nchini humo, chanzo cha kijeshi cha Ukraine kiliambia CNN. Jeshi la ulinzi la Ukraine haliamini kuwa kosa la rubani lilisababisha ajali hiyo, chanzo hicho kiliongeza. Rubani huyo aitwaye Oleksiy Messi anayejulikana kama Moonfish aliuawa katika ajali hiyo alipokuwa akipinga shambulio kubwa zaidi la anga la Urusi dhidi ya Ukraine, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kuwa rubani huyo alizikwa Alhamisi. Ajali hiyo inachunguzwa na wataalamu wa kimataifa wataalikwa kushiriki katika uchunguzi huo, chanzo hicho kiliongeza. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine alisema baadaye Alhamisi kuwa ndege kadhaa za F-16 zilitumwa pamoja na vitengo vya makombora ya kupambana na ndege ili kupambana na shambulio la Urusi. Kifo cha rubani huyo ni pigo kubwa kwa Ukraine. Ndege za kwanza za F-16 zilifika nchini humo mapema mwezi huu na Moonfish alikuwa mmoja wa marubani wachache waliofundishwa kuziendesha. Hivyo ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna habari nyingine ya tofauti kutoka kwenye vyanzo vya uhakika, tutakuletea kama zilivyoripotiwa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.